Usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, Rayvanny ametua kule nchini Kenya ambako anasema amekwenda kwa ajili tu ya matembezi hapa na pale. Lakini pia kuna msanii mkubwa ambaye anasema amekwenda kukutana naye, though hajamtaja, na hii ni baada tu ya kufanyia mahojiano na media za Kenya ambazo zilikwenda kumfuata wakati anatua airport. Sasa amezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa lingine ambalo amelizungumza ni kuhusiana na issue yake na Harmonize.
Nikasikia By Your Side pia nikaipenda, so tukafanya. Yeah.
Amazing sana. Alafu kwenye mitandao kama kumewaka kidogo, mambo imechemka upande wa 255 Tanzania.
About what?
Tumeona mnajibizana jibizana kidogo na Harmonize.
No, bro.
Ah, sema.
I love you, I love you. Yeah, Harmonize is my brother, man.
Hiyo imetosha bro.
He's my brother, we family. Sina vita na mtu hata mtu. Anafanya music yangu katika in a very positive way. Sina ugomvi na mtu yote. Yeah.
Hivi ni kweli ushawahi kutoka na pesa kesi ambaye inasemekana pia
Nah, bro, I don't wanna talk about.
Ngoja tuikatie hapa. Shukrani sana bro, mtupate time kidogo basi.
Sitaki kuongeza. Unachotakiwa kujua ni kwamba mimi ni I'm so nice and I like everybody na ukiniletea vita na kuletea vita, ukiwa na heshima na kupa heshima. That's me, Chui.
Tunaenda vile unavyotaka.
Vanny Boy.
Leta dharau, Chui anakupa.
So hapo Rayvanny anasema kwamba Harmonize ni brother yake na hakuna shida yoyote ile. Ila mwishoni anasema yeye ni mtu poa, ni mtu peace sana. Ukileta amani basi inakuwa ni amani, na kama ukileta vita basi anakuletea vita vile vile. Kwa hiyo yeye anakwenda na flow, vile ambavyo utamtreat ndio hivyo hivyo ambavyo yeye mwenyewe atakutreat pia, au sio? Na sasa hivi umeona jana nilizungumza hapa nikasema kwamba inaonekana hakuna shida baina yao kwa sababu tayari kila mmoja anamfollow mwenzake huko Instagram. Hii ni kuashiria kwamba wanafuatiliana. Rayvanny anaona posti za Harmonize na Harmonize naye anaona pia posti za Rayvanny. Na hata jana baada ya Harmonize kumtania akisema kwamba ile freestyle yake ya Moshi hakutakiwa kumuita Harmonize na Kajala wengine, ilitakiwa aseme wazazi, kwa sababu ni kama baba na mama mkwe wake ambao wametengana. Ilikuwa ni kama Harmonize anafanya kejeli tu kupitia kile ambacho alikiandika, na Rayvanny baadaye akaja kumjibu kwamba yeye amefanya freestyle na freestyle ni kama utani tu, hakuna kitu serious, so asichukulie hiyo personal ama asichukulie serious sana. Na baadaye pia akaja kuongeza ujumbe mwingine akisema kwamba yeye anafanya muziki wake na hakuna hayo maswala pengine ya kutaka vita ama vitu vingine au vipi. So ni ishara nzuri kiukweli, na natamani pengine kuona siku moja wanarejea kufanya kazi pamoja kama vile ambavyo walishirikiana wakiwa WCB, na sasa hivi kila mmoja ni boss kwenye lebo yake, huyu mwingine Next Level, mwingine Konde Music Worldwide. Wakifanya kitu nadhani itakuwa ni jambo jema sana na lina make sense, au sio bwana? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.